Anaitwa nani?
Willy Paul, story ya leo iko hivi.
Willy Paul.
Kuna pale mtandaoni kwa social media, kwa TV station ni kwamba story inaendelea ni ya Diamond na Willy Paul kuhusu kwamba Diamond hakuperform katika ile Furaha Festival iliyofanyika Nairobi. Je, unaweza kuwa unajua story kama hiyo?
Story kama hiyo naelewa vizuri sana na nimeifuatilia kwa makini sana hiyo story.
Diamond wamjua?
Bwana, mimi namjua Diamond yule P Diddy.
Ah. Sasa hayo ni yako, mimi sijui.
Namjua Diamond sana, mtu wa P Diddy.
Wamjua Willy Paul?
Willy Paul namjua sana. Huyu ni Mkenya mwenzetu.
Ni kwamba kwa sasa Watanzania wanalaumu Willy Paul sana kwa kuwa alitaka kuperform kabla Diamond hajaperform.
Ni mtoto wetu wa Kenya.
Je, unaona hiyo ni haki kwa Watanzania wanalaumu wa Kenya?
Sasa rafiki yangu, unajua mimi sioni makosa ya Willy Paul kwa sababu kama ilikuwa ni wakati wake imefika ya kuperform, mbona Diamond achukue ile masaa zake ya kuperform?
Lakini wanasema Diamond ni msanii mkubwa, hawezi mlinganisha na Diamond. Watanzania wanasema hivyo.
Kwa hivyo Kenya sasa sisi Willy Paul sio msanii mkubwa
Watanzania wanasema Willy Paul anafaa heshimu Diamond.
kwa sababu ni msanii mkubwa. Sasa hii ndio kasumba ya Wakenya ambayo sisi tuko nayo sisi wa Kenya. Sana sasa sisi wa Afrika sisi ni wasenzi sana. Sababu gani? Unakuta msanii wenu hapa Kenya muna yani hamwezi muinua juu kama wengine, kama sema kama kina Diamond, kama sijui kina nani. Natakana uinue msanii wenu wa Kenya. Hasa hasa hii tabia naona kama sisi hapa wa Afrika ama sasa kama wa Kenya, unakuta mtu anasifu mpira ya nchi zingine, sijui Manchester, sijui nini, yani mpira ya nje ni tamu kuliko mpira ya nyumbani.
Kuliko ya Gor Mahia na Leopard.
Kama Gor Mahia, Kogalo, sijui Leopard FC nini, kuna hapa ni una Bandari iko hapa, alafu unakuta ati mpira ya nje ni tamu kuliko mpira ya nyumbani. Sasa hii tabia ya kusema ati Diamond anakuja kupamba ati yeye ni mkubwa katika Afrika ama dunia mzima, no.
Ni kwamba hata wakati Diamond anakuja kuperform hapo Furaha Festival alilipwa 19 million, ambapo sasa wakati hakuperform ambapo mapromoter wanasema hiyo pesa irejeshwe, lakini Diamond hajajibu. Je, upande wako waonaje? Hakuna kura.
Si Wakenya wako na pesa nyingi ndio maana wanalipa mtu wa nje. Mbona silipe hiyo 19 million walipe huyu Willy Paul aji expand nayo pia yeye ainuke kama wasanii wengine. Groom mtu wenu. Unajua kama sasa wewe hii media yako inatakana sasa unagrumiwa, kama mimi natakana nigrumiwa ili pia nifike penye wao wengine wamefika. Sisi wa Kenya tunapenda vitu vya nje. Wanaona vitu vya nje ndio mzuri kuliko vitu vya ndani. Awali nimekwambia sisi Afrika tunapenda mpira za nje za kule za kama kina nini za kule kama zile, yani mzee amesema kabisa kabisa.
Liverpool, Manchester.
Lakini unakuta hizi mpira za ndani hapa na local hazisikiki kabisa. Mbona zinabuniwa basi kama hazisikiki?
Haya, turudi kwa jambo ambalo limetuleta kuongea kuhusu hiyo issue ya Willy Paul na Diamond.
Mbona zibuniwe?
Ni kwamba Watanzania wanasema hata Diamond ni msanii mkubwa hata East Africa na Kenya huwezi mlinganisha na msanii yote, ambapo Watanzania wametaka kumlinganisha Willy Paul na mtoto wa Diamond, ambapo ukiangalia pale Instagram mtoto wa Diamond ako na 4.4 million followers Instagram, Willy Paul ako na 2.2 million followers kwa Instagram.
Sawa? Sawa, sawa.
So wanasema Diamond huwezi mlinganisha na Willy Paul. Pia mtoto wa Diamond ako juu hata kuliko Willy Paul. Je, waona ni kweli? Watanzania wanasema hivyo.
Hiyo ni Watanzania, sio Wakenya.
Ah, si wa Kenya.
Sasa babako kama ni mwizi na watu wanasema ni mwizi, wewe utakubali? Sasa ikiwa Diamond ni mkubwa, si ni mkubwa kule kwao? Pia sisi Willy Paul pia wacha kuwe pia mkubwa huku kwetu. Umesikia? Hata Willy Paul, hata kama kuangalia followers sisi tutamweka kuwe na followers sisi wenyewe. Pia nataka tu groom mtu wetu. Huyu Willy Paul tumgroom pia afike penye Diamond amefika. Kwani Diamond alianza wapi?
Je, kuhusu
Swali, Diamond alianza wapi na akafika hapo?
pia Diamond alianza chini.
Na Willy Paul pia akikuja penye Diamond yuko, ni sisi wa Kenya tumpatie backup, kuna makosa?
Ni kwamba ukiangalia katika mapromota ambao wanaleta wasanii Kenya, wanalipa Diamond 19 million, au wengine wa Kenya wanalipa pesa ya chini. Je, uweze waambiaje hao mapromota wanachukua wasanii wa nje wanalipa pesa mingi kuliko wa Kenya wenyewe?
Haya ni mambo madogo. Wewe uliona Chris Brown alilipa pesa ngapi kwa masaa?
Alipwa 90 million.
Kwa masaa?
90 minutes.
Kwa minutes.
Sasa unaambia unakwambia wa Afrika bado wamelala kabisa kabisa kuliko wasanii wao ndo wa groom waende walipe kule majuu hizo mapesa, wao wanaangalia wasanii wa nje. Kama Chris Brown peke yake alilipwa pesa kwa masekunde, pesa nyingi sana kwa sababu ametoka majuu na hakuna kinyalimba hapa Chris Brown.
Sasa upande wenye wanaleta wasanii waweza waambia nini? Je, wakuze muziki wa Kenya ama waendelee kuleta wasanii wa nje?
Bana, wakuze, kila mtu akuze muziki kwa nchi yao. Tukuze muziki sisi kwa nchi yetu, tukuze muziki kwa kila mtu akuze mwenye mtu wa muziki katika nchi yake.
Na Watanzania wenye wanalaumu wa Kenya wakiwaambia Wakenya hawana wasanii, waweza waambia nini hao Watanzania?
Bana, tuko na wasanii wakubwa kubwa. Otile Brown ako wapi?
Trey Brown ako Kenya.
Si ni Mjaluo?
Ehe.
Si ni mkubwa?
Ehe.
Akothee ako wapi?
Ako Kenya.
Si ni Mjaluo? Si ni msanii?
Ehe. Kwani Wajaluo ndio wasanii pekee yake Kenya?
Wewe usikie na kutajia.
Ehe.
Hata tuko na Prince Indah ni mkubwa Kenya, si ni Mjaluo?
Eh. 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 Sasa umeanza mambo za Wajaluo. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao ni wa Kenya.
Ama Prince Indah sio msanii mkubwa. Wewe mnaona tu Diamond peke yake. Ama unaona Willy Paul. Hata Prince Indah sio msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa isipokuwa anaimba Kijaluo, lakini yule ni msanii mkubwa sana. Msanii mkubwa ambaye akiitwa mahali watu wanajaa hivi, Prince Indah. Hiyo bado haonekani, bado anaangalia tu Diamond. Bado wanaangalia tu Diamond. Sasa Diamond ndio muhimu kuliko hata hao watoto Prince Indah. Tusiangalie tu, sasa tukurumu kama Prince Indah pia afikie penye Diamond amefikia.
Na kuna baadhi ya wasanii ambapo wako hapa Kenya na watu binafsi ambapo walimpongeza Willy Paul. Ukiona juzi, issue ya juzi ambapo huyu CS wa Mining Hassan Joho aliitwa na katika show ya Oga Obinna, alimpongeza Willy Paul na kusema kwamba hamtambui Diamond, anamtambua Willy Paul kwa sababu Willy Paul ni Mkenya. Je, waweza mcongratulate Joho ama waweza mwambia nini?
Joho ako sawa. Joho ako sawa. Joho ako sawa.
Sawa na nini?
Joho sana pongeza mtu wao wa nyumbani. Joho ako sawa.
Lakini aliangalia haki ndipo ampongeze, sababu issue yenye ilikuwa hapo katika Furaha Festival ni kwamba Willy Paul alitaka kuperform kabla ya Diamond, ndio akaja akakatazwa. Nasikia? Kisha akakasirika, ikabidi Diamond awache kuperform arudi nyumbani. Je, waona Willy Paul ndiye alikuwa na haki ama Diamond ndiye alikuwa na haki?
Bwana, wacha nikwambie, usiniulize maswali mengi. Sisi tuko na Willy Paul nyuma wa Willy Paul bwana. Hiyo story tukate, tuko nyuma Willy Paul. Wewe utasifu wasanii wa nje ama utasifu msanii wa kwenu? Hata kama juu kuimba ni huyo wa kwenu. Sisi tuko nyuma Willy Paul. Na Willy Paul yuko sawa, na sasa yeye atakuwa msanii mkubwa na ataenda Amerika, aende nchi zingine kama Dubai, akuwe msanii mkubwa pia, tukue na msanii wetu pia mkubwa ambaye anajulikana duniani. Sio kina Diamond, sijui kina Chris Brown. No. Ishi hapo.
Haya, asante sana Hakuna Kulala kwa interview yako.
Kabisa.
Guys, nawashukuru sana na msisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Moriti Media na Hakuna Kulala Media na King P Media. Thank you na muwe na usiku mwema. Pesa ni muhimu.